Naam, hapana shaka mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania imeombwa kuongeza vituo vya afya vitakavyotoa matibabu kwa wagonjwa wa sikoseli ili kukabiliana na vifo vitokanavyo na ugonjwa huo hapa nchini. Hayo yameelezwa na wadau wa kuhamasisha elimu ya ugonjwa huo kwa njia ya kuchora walioguswa na madhara ya ugonjwa huo wakati wa maandalizi ya maadhimisho ya siku ya sikoseli duniani ambayo huadhimishwa Juni 19 kila mwaka.
Nimepoteza dada na mtoto mdogo wangu anaumwa sickle cell. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho yani toka nikiwa yani mdogo yani nakuwa naona uchungu wa sickle cell. Unamuona kazini wako anaumwa pale, anaumwa kweli kweli, huna kitu chochote cha kumsaidia na hamna yani information is doctor wa sickle cell yuko wapi, tufanye nini? Lakini sisi tunachotaka kufanya baadaye tukufungua information center. Ukija tunakupa brochure, wewe unakaa mkoa gani? Sickle cell doctor iko, nenda hospitali, just information, vitu vya kufanya ambavyo na sisi wenyewe tuna learn kuhusu ugonjwa, vitu gani ambavyo first aid ambao tutakuwa tunawaambia watu katika hiyo information. Kama tunaweza tukapata watu wenye makampuni ya maji ya kunywa, tukaingia wakatupa msaada wa maji ya kunywa ambao tutakuwa tunawapa wagonjwa wetu wa sickle cell, tutashukuru sana. Kwa sababu gani? Maji ni kitu cha muhimu sana kwa watu wenye sickle cell. Yaani tunaanza na step moja, Mungu akipenda tutafika step ya 11. It's just the beginning of everything.
Tanzania ni moja ya nchi zenye wagonjwa wengi wa sikoseli duniani ambapo inakadiriwa kuwa kati ya watoto 8,000 hadi 10,000 huzaliwa na ugonjwa wa sikoseli kila mwaka, huku asilimia 13 ya watu wote nchini wana vinasaba vya ugonjwa huo. Tuendelee na Kurasa. Idara inayohusika na masuala ya wanawake, watoto na jinsia kutoka chama cha wafanyakazi nchini Tanzania TUCTA imeiomba jamii kushiriki katika matunzo ya watoto yatima kama moja ya wajibu wa kila Mtanzania ya kuhakikisha watoto hao wanapata haki ya huduma za kimsingi ikiwemo malezi. Wito huo umetolewa leo wakati idara hiyo ilipotembelea kituo cha watoto yatima cha Chakuama cha jijini Dar es Salaam na kutoa msaada wa vitu mbalimbali kwa kituo hicho kinachotoa malezi kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu ili kuwasaidia watoto hao kupata elimu na huduma nyingine za msingi.
Naomba jamani, kuangalia watoto hawa, mfike muangalie watoto wanahitaji misaada, ikiwemo uniform, ikiwemo chakula, ikiwemo mavazi, ikiwemo anaweza kaugua, hakuna mwanadamu asiyougua. Kwa hivyo naomba jamani, changamoto hii nani haya yanayonitokea ni kwa ajili mimi nimejitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Naomba mnione zaidi ili watoto waweze kukua, tuweze kuitimiza ile ndoto yetu ya kumlea mtoto yatima Tanzania.
Mazingira tuliyoona hapa ni kwamba kuna baadhi ya watu wanajitolea kwa hali na mali kulea hawa watoto. Hapa ni mfano mojawapo. Tumeona pana nyumba nzuri tu zimetengwa kwa ajili ya hawa watoto. Kwa hiyo tunatoa wito kwa watu wengine ambao Mungu amewajalia kipato, wasiridhike tu kwamba wao wako vizuri, wanakula vizuri na familia zao na watoto wao. Wajua kuna leo na kesho. Wao watoto leo wana wazazi wanaishi vizuri kwa furaha na amani, lakini ya kesho hatuyajui.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jopo la wasomi na wanazuoni wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sehemu ya Mlimani nchini Tanzania leo wamekutana kuchambua bajeti ya mapato ya matumizi ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha kama ilivyosomwa bungeni wiki iliyopita na Waziri wa Fedha na Uchumi Dr. William Mgimwa. Wanazuoni hao wameielezea bajeti hiyo kuwa imejitahidi, ingawa swala la kodi katika vyombo vya usafiri na bei ya mafuta zizingatiwe upya, kwani ndio sehemu kubwa zinazosababisha mfumuko wa bei ya bidhaa na kuleta ugumu wa maisha kwa Watanzania walio wengi.
Maana mafuta yanaongeza gharama za uzalishaji, mafuta yanaongeza gharama za usafirishaji, na mafuta yanaongeza mfumuko wa bei. Na kwenye mfumuko wa bei mtu anaumia zaidi sio yule ambaye yuko kama mimi, ni wale ambao wako chini, kwa sababu mfumuko wa bei unasagwa wote. Kwa hiyo hiyo ndio naona hakukuwa na muhimu kwa kweli kuongeza kodi.
Kizungu informal sector, nao wanachangia sana pato karibu 30% la taifa, lakini bajeti yetu imeonekana kama haijawajali sana kwa vile wameondolewa kwenye kulipa hata kodi. Kwa hiyo sisi tunaona hata kidogo angelipa 1% tu ingeweza ikawa pia ni chanzo kizuri tu cha kupata pato la taifa, na wenyewe wangejisikia wana haki ya kutoa sauti katika maamuzi ya vitu mbalimbali.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.